Kabisa kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi ambazo ameziweka katika kukuza sekta ya ununuzi wa umma, ikiwa ni pamoja na kuimarisha usimamizi katika eneo hili la ununuzi wa umma. Nina uhakika wanahabari wote mtakuwa mnaelewa kwamba mamlaka yetu tangu tumeanza hatukuwa hata na jengo, tulikuwa tumepanga. Lakini kwa juhudi za Mheshimiwa Rais wetu katika eneo hili la sekta ya ununuzi wa umma, hapa mlipo leo mko kwenye jengo letu la PPRA. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kama mnavyoelewa, ndugu waandishi wa habari, shughuli yetu kubwa kama mamlaka ni kusimamia shughuli za ununuzi wa umma tukishirikiana na idara mbalimbali na taasisi nyingine za umma. Na serikali kwa kawaida mnaelewa inatumia kiasi kikubwa cha bajeti yake kwa ajili ya ununuzi wa umma. Kwa hali hiyo basi, naomba nichukue nafasi hii kuwaambia na kuwajulisha kwamba Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma, yani mamlaka yetu kwa maana PPRA, na nchi yetu ya Tanzania tumepata fursa ya kuandaa jukwaa la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki. Naomba nirudie hilo. Nchi yetu imepata fursa ya kuandaa jukwaa la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki ambalo litafanyika nchini kwetu tarehe 9 mpaka tarehe 12 Septemba mwaka 2024 kule mkoani Arusha, ambapo nchi zote za Afrika Mashariki zitashiriki. Tanzania sisi tukiwa ndio wenyeji wa jukwaa hilo. Nchi nyingine ambazo tunategemea zishiriki ni Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Sudani ya Kusini, Somalia na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lakini pia kuna nchi nyingine zitakazoalikwa kama Zambia, Botswana, Afrika Kusini, Zimbabwe, lakini pia Seychelles, Senegal, Nigeria, zote hizo tutazialika kushiriki kwenye jukwaa hili. Sasa kwa sababu ni jukwaa la nchi za Afrika Mashariki na nchi kadhaa ambazo tutazialika kushiriki, napenda kuwajulisha kwamba tumepata bahati kwamba jukwaa hili litafunguliwa, ufunguzi wake litafunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia pamoja na kufungua jukwaa hili la Afrika Mashariki atazindua mfumo wetu wa ununuzi wa umma kwa maana ya NeST. Kwa hiyo kutakuwa na shughuli mbili kubwa. Moja, atazindua jukwaa, lakini pia atatufungulia jukwaa la mkutano huu, lakini pia mfumo wetu wa NeST ambao mnaujua vizuri ndugu wanahabari, utazinduliwa tarehe 9 mwezi wa 9 2024.